Ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari za wasanii na matukio mbalimbali.
Kadi yake special. Ehe, lakini kama meza ya dhahabu tuchukue nafasi hii kumkaribisha mheshimiwa na yeye pia afike pale.
Uwepo wake muhimu sana.
Uwepo wake muhimu sana kwa sababu wananchi wa jiji la Mbeya na ni wananchi ambao wanaongozwa na yeye kwa maana ya nafasi yake ya ubunge.
Muhimu sana.
Mheshimiwa, karibu sana.
Haina shida kwa hatua hiyo ya vitu vyote vya kijamii huwa tunavisapoti, isipokuwa mjitahidi tu msiingize siasa kwenye vitu vya kijamii.
Okay. Ndiyo.
Yeah.
Sure.
Sawa, na tunakushukuru.
Tumelipokea hilo.
Tumelipokea hilo
Tumelichukua hilo kwa mikono miwili.
kama meza ya dhahabu, kwa sababu meza ya dhahabu kama unavyoiona ilivyokuwa ya kidhahabu dhahabu haina mambo hayo ya kisiasa siasa mengi sana kwenye mambo ya kijamii.
Haina noma.
Mheshimiwa, karibu sana na kwanza kabisa tunashukuru kwa kufika, lakini pia tunatamani kufahamu kwa upande wa jiji la Mbeya, kuna muda mwingi sana ambao inawezekana hujaongea na wananchi wako kupitia labda vyombo mbalimbali vya habari, labda mikutano.
Asante sana.
Tunatamani kufahamu kwanza la hili, tuanzie hili la mikutano. Mara nyingi kumekuwako na sijui niiteje, lakini pale ambapo mkutano unakuwa unatamani kuufanya, labda wewe kuna vikwazo vinajitokeza na vitu kama hivyo. Tuanzie hapo, nini sababu ya wewe kuto kuzungumza sana kwenye mikutano ya hadhara na wananchi wako?
Kwanza niwashukuru sana kwa fursa hii na niwashukuru sana wanambeya ambao wananisikiliza kwa sababu ni fursa ambayo nimekuwa naitafuta kwa muda mrefu. Yaani sasa hivi mimi kuongea na wananchi wangu imekuwa dili.
Okay.
Unajua, yani imekuwa kuongea na wananchi ambao wamenichagua kwa kura nyingi, wamenichagua kwa kura nyingi kuliko mbunge yoyote kwenye uchaguzi uliopita kwa kura zaidi ya 110,000. Leo hii kuongea nao imekuwa dili.
Okay.
Kinachotokea ni kwamba polisi systematically wananizuia kufanya mikutano.
Okay.
Ehe, kila ninapojaribu. Sheria hainitaki mimi kuomba kibali cha kufanya mkutano. Sheria inanitaka mimi kutoa taarifa kwa polisi ninapofanya mikutano ya kibunge, kukutana na wananchi, ili kama nahitaji ulinzi waniletee ulinzi na si vinginevyo. Na ndio maana wenzetu wa CCM hawachukui kibali chochote kufanya mikutano yao wanapotaka kufanya mikutano. Lakini mimi najaribu kufanya kile kitu ambacho wao wanataka nifanye. Kwa sababu gani? Wao wanataka kutengenezaga, always wanataka kutengeneza kama sisi ni chanzo cha vurugu. Sasa mimi nikasema safari hii siwezi kuwa chanzo cha vurugu. Tutafuata kile wanachotaka. Andika barua. Unaandika barua polisi, anakujibu vitu vya ajabu kabisa. Katibu ananiambia bana, wameniambia hauwezi kuruhusiwa kufanya mikutano kwa sababu ya mikutano yako inajaza watu. Mbunge. Nikamwambia katibu, hebu waambie polisi waandike hayo maneno kwenye barua. Na kweli wanaleta barua imeandikwa hivyo kwamba wewe hauwezi kukuruhusu kufanya mkutano sehemu fulani na sehemu fulani kwa sababu mikutano yako inajaza watu wengi sana, lori linaweza likaacha njia. Sasa hayo maeneo wanayosema kwamba lori zinaweza kuacha njia, litaacha njia wakati mbunge tu anafanya mikutano, kwa sababu shughuli za watu zinaendelea kila siku. Nenda Iganzo pale juu, shughuli za watu zinaendelea kila siku. Nenda Nzovwe pale chini ambako CCM na watu wao wanaotaka ubunge wanafanya mikutano kila siku. Shughuli za watu zinaendelea kila siku. Lakini mimi nikitaka kwenda maeneo yale yale naambiwa kwamba lori litaacha njia, hatuwezi kukuruhusu kufanya mkutano kwenye haya maeneo. Tunatoka pale tunabadili, tunaenda kuomba maeneo mengine. Unaenda Nzovwe unaomba uwanjani ndani kule shule, kwenye shule ya msingi. Unaenda Iganzo unaomba eneo la mbali kabisa na barabara, wanakwambia nenda kaombe kibali cha mtendaji. Sheria haitaki hivyo. Mbunge anaenda kuomba kibali kwa mtendaji, ulishasikia wapi? Cha kuongea na wananchi waliomchagua. Mbunge anaenda kuomba kibali kwa mtendaji. Okay, tunasema haya, fuata, nenda kaombe kibali. Unaenda, baadhi ya watendaji wanaandika, lakini baadaye wanalazimishwa ku withdraw. Wengine wanatishwa, wanatuambia kwa sababu si ni wanambeya wenzetu, wanatuambia tumetishwa bwana, tumeambiwa, tumeitwa na nani halmashauri ya jiji, tumeambiwa tusitoe, tukatae, tuzuie mbunge asifanye mikutano.
Hii ndio sababu ambayo mimi nashindwa kufanya mikutano kwa muda mrefu sasa hivi. Toka nimetoka gerezani nilikuwa na ratiba za mikutano, nataka kufanya mikutano niongee na watu wangu, wasiojua wajue nini kilichojiri. Nimetoka bungeni sasa hivi mbunge, mimi sifanyi mikutano ya kibunge kwa sheria ya vyama vya siasa. Mimi nafanya mikutano ya kibunge kwa kinga mamlaka ya bunge ambayo inanitaka nikitoka kwenye bunge, hususan bunge la bajeti kama hili. Mimi nimetoka kwenye bunge la bajeti, nataka nirudishe mrejesho kwa watu wangu. Bunge lenyewe halionekani hata kwenye TV walizuia. Kwa hiyo wananchi watajuaje kilichoendelea kwenye bunge la bajeti? Wananchi wa Mbeya mjini watajuaje kilichoendelea kwenye bunge la bajeti kama unamzuia mbunge wao kufanya mikutano ya kuwapa mrejesho wa kilichotokea kwenye bunge la bajeti? Kwa hiyo hili ni tatizo kubwa sana.
Sawa, turejee sasa. Tulikuwa tunazungumzia una kiu nayo sana kuweza kuitekeleza, na nifahamu kama umekwisha kuitekeleza ambao uliwaahidi wananchi, na kama bado imefikia wapi mpaka sasa, ile ambayo mwenyewe kwa dhati ya moyo wako uliona kwamba hii ni kiu ya wana Mbeya, nataka niitatue.
Asante sana. Wanambeya watakumbuka wakati mimi nagombea awamu ya pili, niliwaambia kabisa kwamba incumbent, yani mbunge anayeendelea, mbunge anayeomba kipindi cha pili hanaga si, kama mbunge naomba kipindi cha pili sina sababu ya kutoa ahadi mpya. Nilitoa ahadi takriban 7 wakati naanza, kwa sababu walikuwa hawajui utendaji wangu kama kiongozi. Baadaye nikawaambia awamu ya pili tutakwenda kwa maagizo yenu as we go by. Mwaka huu mnataka nini, mtaniambia, tutakwenda. Kitu pekee nilichowaambia mimi na waahidi katika uchaguzi wa 2015 kwenye kata zote za 66 mitaa 181 ya jiji la Mbeya nilipopita na kuongea na wananchi, niliwaambia kitu pekee ninachowaahidi ni nitasimamia jengo la radiolojia la hospitali ya rufaa kwa ajili ya vipimo vya kisasa vya CT scan na MRI. Ile ndio ilikuwa ahadi yangu pekee, na niliwaambia wana Mbeya kwamba iwapo jengo lile halitakamilika nisingerudi kuomba ubunge tena, kwa sababu ni shida. Watu wagonjwa, wana Mbeya wenzetu wanaumwa, kipimo cha kufanya CT scan tu inabidi wasafiri waende Dar es Salaam Muhimbili, waende Ikonda, waende Peramiho. Hospitali kubwa kama rufaa ilikuwa haina kipimo kama hicho, lakini jengo lilikuwepo. Lilianza kujengwa miaka mingi toka wakati Profesa Mwakyusa akiwa waziri wa afya. Alivyoondoka lile jengo likawa stagnant, likaachwa, likatelekezwa. Jengo la block mpaka likaanza kuota kijani. Mimi nikasema 2015 kuelekea 2020 ajenda yangu itakuwa ni jengo la radiolojia. Wasiojua ni ile jengo ambalo kama unaenda kule mortuary kuna jengo jipya hapa limejengwa. Nikasema ile ndio itakuwa ajenda yangu, na kweli tulipofika 2015 kwa bahati nzuri akateuliwa Dr. Mpoki ambaye alikuwa mkurugenzi hapa, akateuliwa kuwa katibu mkuu wa Wizara ya Afya, na Wizara ya Afya iko chini ya kamati yetu sisi ya Bunge ya Maendeleo ya Jamii na Huduma, ambayo mimi ni memba. Nikambana katibu Mpoki, unajua shughuli za kibunge ziko hivi, sio kila kitu lazima ukiongea kwenye mikutano, wala sio kila kitu lazima ukiongea bungeni. Kuna kitu kinaitwa lobbying. Unamfuata mtendaji, unamfuata waziri, unamfuata katibu mkuu ambaye ndio mwenye bajeti, unamshawishi kulingana na jambo fulani. Na haya yanafanyika sana kwa wabunge ambao wanajua namna ya kufanya kazi yao. Nikamfuata Mpoki, nikamlobi, nikamwambia haiwezekani lile jengo lijengwa na Mwakyusa kutoka Mbeya, ameondoka wizarani, lile jengo limekaa miaka yote hii mpaka linaota kutu. Na wewe je, utataka kuondoka wizarani kabla hili jengo halijakamilika? Yale maneno akamwingia Dr. Mpoki, akaniambia nitaenda kujikomiti kwenye kamati na nitalitekeleza hili jambo. Kweli Dr. Mpoki kuja kwenye kamati akajikomiti baada ya kufanya tathmini, nikamsummon tena, akaniambia mheshimiwa, tumepitisha bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha hili jengo, na tutaanza na bilioni 3 na baadaye tutakuletea bilioni 2. Nikalileta tena kwenye floor ya bunge ili kulicement Unajua, ukishaahidiwa kwenye kamati kwenye level ya chini unaleta hadharani sasa ili kupata uhakika wa ile commitment ya serikali. Nikapata commitment ya serikali kupitia naibu waziri ndugu lile kwamba jengo lile nenda, fedha zile kweli zingetoka. Jengo lile leo limekamilika, tukipita pale tunaliona, na hii ni uthibitisho kwamba nitarudi tena kwa wanambeya, kwa sababu niliwaambia ile jengo lisingekamilika nisingerudi kuomba kura, lakini kwa kweli jengo limerudi limekamilika, na ilikuwa ni ahadi pekee ya msingi katika awamu hii. Basi ni wazi kabisa nitarudi tena 2020 kuomba kura kwa wanambeya iwapo chama changu kitanipitisha Chadema.
Sawa, sawa.
Kuhusu miradi sasa, ukiacha hiyo hiyo ni ahadi ya msingi ambayo niliahidi, ahadi kubwa.
Ahadi kubwa.
Lakini sasa nayo ripoti ya utendaji hapa ya vitu ambavyo tumefanya, sijui kama mnao muda wa kutosha.
Ya, labda mheshimiwa, hiyo ripoti tutaipiga pale mwishoni kukupa nafasi nzuri zaidi ya wewe kufanya hivyo. Mimi naomba nikurudishe nyuma kidogo, tutoke kidogo kwenye ahadi na vitu kama hivyo, tuje nyuma kidogo. Mwanzoni umezungumza kuhusiana na mikutano ya hadhara ambavyo imekuwa ni ngumu sana wewe kuongea na wananchi wako. Mwananchi ambaye amekuchagua mbunge anatamani kusikia baadhi ya mambo kwenye matamshi yako, wewe unasema nini kutokana na mambo mbalimbali ambayo yanaendelea labda kwenye kata yake, kwenye jimbo lake na vitu kama hivyo. Umezungumza kwamba imekuwa ni ngumu sana wewe kufanya mikutano ya hadhara. Nini sasa wewe unakifanya kuwafikia hao wananchi?
No, nilichokuwa nakifanya katika kipindi chote ni kujaribu kusolicit namna gani nitawafikia wananchi kufanya mikutano, na bado naendelea kufanya.
Okay.
Nimeshampigia waziri wa mambo ya ndani Kangi Lugola kumwelezea hili jambo, ananiambia nitarudi. Nimempigia RCO wa Mbeya Andrew, kwa sababu barua inatoka kwa OCD. OCD ni mtu mdogo katika jeshi la polisi, kwa hiyo nikapiga kwenye ranks za juu. Nimeongea mpaka na IGP Sirro, Simon Sirro juzi, akaniambia hivi, namnukuu Sirro, akaniambia hivi: polisi Mbeya wanakuzuiaje kufanya mikutano wakati rais ambaye ni amiri jeshi mkuu amesema wabunge wafanye mkutano kwenye maeneo yao? Nikamwambia Simon Sirro, hata mimi nashangaa. Akaniambia kata simu sasa hivi RPC atakupigia.
Okay.
Toka juzi mpaka leo RPC hajanipigia. Kwa hiyo bado najaribu kufungua njia kidiplomasia, kupiga kila ambaye, unajua inanisikitisha sana. Yaani mimi nimpigie Rais Magufuli kwa ajili ya kufanya mkutano kwenye kata kuongea na wananchi wangu, kwa sababu I've called almost everybody. Nimempigia RCO, nimempigia RSO, nimempigia sijui DSO, nimempigia waziri wa mambo ya ndani, nimempigia IGP, bado waniruhusu kufanya mikutano na wananchi.
Labda mheshimiwa, kabla hujaenda mbali, turudi nyuma kidogo kwenye mambo hayo hayo ya kuhusiana na polisi. Nakumbuka tarehe 22 ya mwezi wa pili, nakumbuka ilikuwa siku ya Ijumaa, kuna taarifa ambayo ilitolewa wewe kuhusu kushikiliwa na jeshi la polisi hapa Mbeya, na alivyoulizwa Ulrich Matei, kamanda wa polisi mkoani Mbeya, kwa nini wanakushikilia, sababu kubwa ilikuwa umetoa kauli ya kukashfu vitambulisho ambapo serikali iliweza kuvitoa, na hii ni ishu ya maendeleo. Sasa hoja yangu kubwa ni kwamba hauoni unakuwa unaingia kwenye migogoro na polisi labda kutokana na kauli zako za kupinga maendeleo au kashfa katika mikutano yako, na ndio maana inawezekana wanakunyima ishu nzima ya mikutano hii ikoje?
Hii nchi inaendeshwa kwa katiba na sheria, haiendeshwi kwa utashi wa mtu. Kama mimi nimeongea kitu chochote cha kukashifu au cha kufanya nini, ziko taratibu za kisheria za kunichukulia, nayo ni kupitia mahakama na sio polisi kutoa uamuzi wa kumzuia mbunge kufanya mikutano, kwa sababu wewe una access ya kuongea, unaongea mbunge amekashifu hivi na hivi, alafu unamnyima mbunge nafasi ya kuongea ili afafanue kwamba mimi sikukashifu kilichotokea pale, mimi nimekwenda kukabidhi vifaa vya ujenzi kwenye shule ya Ikuti, shule ya msingi ya Ikuti, nimeenda kukabidhi vifaa vya ujenzi. Kufika pale kwa sababu watu hawanioni, wakisikia niko popote wanajazana kuja kusikiliza na kutafuta fursa ya kuleta kero zao.
Nilivyomaliza pale, mmoja wa wazazi nafikiri ni kati ya wale wa mama akanyanyuka akaraise hapa akaanza kuleta complaint zake kuhusiana na swala la vitambulisho na namna ambavyo wao hawavitaki, namna ambavyo wao hawana uwezo navyo. Wanasema wao 20,000 ni nyingi kwao, mtaji wao kwao wanasema mtaji, mama anasema mimi mtaji ni shilingi 6,000 za kuchoma mahindi, 2,000 mkaa, 2,000 mkaa, 4,000 nanunua mahindi, nikiachoma nikipata 8,000, 9,000, 3,000 nakula, 5,000, 6,000 naenda kuirevolve tena, kuizungusha tena kesho yake. 20,000 ya pamoja mimi sina, ni heri wanikate 200 200 kwa siku. Of which mimi nikiangalia ukimkata 200 200 kwa siku, kwa mwaka unapata hela nyingi zaidi kuliko 20,000. Kwa hiyo lile halikuwa ni swala langu, lilikuwa ni swala la wananchi. Nikasema mimi nitalichukua hili swala, nitalipeleka bungeni tukalijadili, na limejadiliwa sana bungeni. Kwa hiyo yani huo ni utashi wao polisi wa Mbeya kumdhibiti mbunge na kumdisturb anapofanya kazi zake, na matokeo yake sio tu mikutano, hata kwenda kukabidhi misaada au vifaa vya ujenzi kwa niaba ya mfuko wa jimbo, baadhi ya maeneo nazuiwa. Nimetaka kwenda kukabidhi vifaa vya milioni 5 vya ujenzi kwenye ujenzi zahanati ya Itezi, nimezuiwa na polisi wameenda na mabomu na kila kitu pale kuzuia mbunge asiende kufanya zoezi ambalo watu wa CCM wanafanya kila siku. Hata leo watafanya, kesho wanafanya appearance kila mahali ili jamaa bwana, jamaa mieisho sana rafiki yangu.
Sawa mheshimiwa, mimi nirudi kwenye swali la msingi la Skawa alilouliza.